Kwanza lazima tushukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye ametupea uzima akatuwezesha tukafika hapa siku ya leo. Vile mlisikia kwa vyombo vya habari na kwenye social media kila mahali, tulisema kwamba leo ni siku kubwa ambayo tutazindua Bunge la Wananchi Bungoma County Mashinani.
Yes.
Bunge la Wananchi oye!
Oi.
Bunge la Wananchi oye!
Oi.
Mimi ndio spika wa Bunge la Wananchi Bungoma County Mashinani. Tuko na viongozi wetu, representatives kutoka sub counties ambao pia wako njiani wanakuja, ambapo kuna rupunge rupunge kidogo kule, lakini hii ndio bunge kubwa. Kwa hivyo kwa majina mimi naitwa Edward Wekesa ama Okhwa Lupao, vile huwa mnanisikia. Leo tuna furaha kubwa kwa sababu watu wamejaa kwa wingi, wako tayari kutoa maoni.
Yes. Ah.
Bunge la Wananchi oye!
Oi.
Kwa sababu muda inaendelea na unajua hili bunge hawa wanachama ni wale watu ambao wanajitafutia, sio wale watu wameandikwa. Vile unawaona sura zao hivi, sio watu wamekasirika, sababu viongozi wetu hawatupeleki vizuri, lakini hii ndio tu platform ambayo kila mmoja wenu anaweza toa. Wananchi oye!
Oi.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, wabunge wenzangu, unajua hili ni bunge lazima likuwe na wabunge wenzetu, si ndio?
Yes.
Bunge la Wananchi oye!
Oi.
Najua tuko tayari, na vile nilikuwa nasema tulikuwa tumejipanga kulaunch Bunge la Wananchi last Friday, lakini vile mnaelewa tulikuwa na mambo ya inaitwa abracadabra ya sapasapa, mpaka tulikuwa na tension hapa town. Sasa watu walikuwa wanakimbia huku na huku wakifikiria watakula tear gas, lakini Bunge la Wananchi hili ni bunge ambalo haliwezi kuchochea watu wala halina furuku. Tunakuwa na furuku kwa bunge kweli?
Hapana.
Lakini ikiwa ni ile kitu anakuwa na feelings kidogo, lakini si mbaya. Kwa hivyo nawakaribisha sana.
Asante.
Kuna viongozi sitataja nimalize, lakini tukiendelea ama kabla tujaendelea, kuna mwenyekiti pia aongee kitu kidogo, alafu tujulishe kidogo, alafu tuanze kutoa mambo yetu, mjadala wa leo, tuone vile inatupeleka. Karibu wanachama.
Vijana musilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Wananchi musilale, lale lale, wananchi musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Wananchi eh? Wananchi ah! Wananchi eh? Wananchi ah! Bungoma eh? Bungoma. Kwa hivyo nichukue hii nafasi na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa siku ya leo kwa sababu tuko na maneno ambayo tunaenda kuyaongelea siku ya leo. Na pia nichukue nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Spika wetu kwa kazi ambayo anaendelea kutufanyia katika bunge letu la Bungoma pamoja na wananchi wetu na wabunge wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kuonyesha viongozi wetu tuliowachagua ya kwamba Bungoma County, Bunge la Mwananchi Mashinani liko imara na inaendelea kuchukua maoni tofauti kutoka katika vijiji ili sauti ya mnyonge pia ifanye nini? Isikike.
Isikike.
Sawa sawa. Kwa hivyo mimi siku ya leo, kwanza kabisa kwa majina naitwa Wataka. Mimi natoka Bukembe West Ward hapa Kanduyi constituency. Kwa hivyo mimi maoni yangu Bwana Spika, ningetaka kuongelea hii maneno ya rabsha yenye ilikuwa hapa siku ya Ijumaa, kwa sababu sisi watu wa Bungoma, sisi ni watu wa amani, sisi ni wapenda amani. Oparanya kutoka kule Kakamega, sisi ni watu wa amani katika mji huu wa Bungoma. Nataka kumuuliza Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mbona wewe haukufanya maandamano kule Trans Nzoia ama Kitale huko? Mbona wewe Oparanya ukakosa kufanya maandamano kule Kakamega?
Juzi nimeona watu wetu wa bodaboda wakakimbia katika hiyo maandamano mpaka wengine sasa wako kwa hospitali wameendelea kuumia. Nataka nikaweza kuambia kwamba sisi hatuegemei mrengo wowote, lakini mliweza kutukosea sana hapa Bungoma, kwa sababu nyinyi mumeweza kumesi hii nchi badala ya kumobilize wabunge waende waangushe hiyo finance bill. Mmeachia watu wa Kenya Kwanza wanajipanga, wakati hao wamefaulu wamepitisha mswada, na nyinyi mnakuja sasa kupombeleza raia kwamba waingie barabarani waandamane, ili hali watoto wenu hawako miongoni ya wale watu wanaandamana. Watoto wenu wanasoma katika nchi za ng'ambo. Nataka kuwauliza Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Eugene ya kwamba siku ingine mkifanya maandamano, nataka nione vijana wenu wakuwe mstari wa mbele, ndio sisi kama watu wa Bungoma tuamini ya kwamba mnafanya kazi nzuri. Lakini kama la sivyo, nataka nikaweza kuambia mchana huu peupe ya kwamba siku ingine mkirudi Bungoma na hiyo mchezo yenye mnaendelea kupumbaza watu ya Bungoma, badala ya raia kukimbia, nyinyi wenyewe mtatoka Bungoma mkikimbia.
Bunge la Wananchi oye!
Oye!
Bunge la Wananchi oye! Unajua mjadala umeanza kuwaka moto.
Mimi ningependa kusema hivi, kwa majina naitwa Gideon Mwanga la Nyosi.
Karibu karibu.
Ninakubaliana na hiyo maandamano kwa sababu maisha mahali imesukuma wananchi ni mahali pabaya, tuko jikoni.
Songe mbele. Asonge mbele.
Sawa.
Ni kama tumechukuliwa, tumefungiwa wapi?
Maandamano yako kila mahali. Sawa.
Tumefungiwa kwa jikoni.
Oye.
Umenielewa? So lazima tuandamane, maisha irudi chini, mafuta irudi chini, itarudi, na ndio maisha sasa imekuwa maisha.
Walituambia gharama itarudi chini.
Kitu ya pili, kitu yenye niko naenda kukataa kwa maisha yangu, ile mambo ya mtu kusema madereva tena turudi shuleni, yeye atatupea pesa ya kurudi shule, na kama kukula tumeshindwa hata na kusurvive na maisha.
Wako sawa.
Ni hayo tu ndugu zangu.
Sawa.
Bunge la Wananchi oye!
Asante. Bunge la Mwananchi oye!
Bunge la oye!
Bunge la Mwananchi oye!
Oye!
Mimi nataka kuunga mkono ule ndugu amekuwa hapa akasema ya kwamba maandamano ni lazima. Mtu akisimama hapa na aseme maandamano haitakikani, sijui anakaa katika nchi gani. Maandamano iko kila mahali, kwa sababu Mkenya sio wa Bungoma, sio wa Trans Nzoia, sio wa Mombasa, wanaumia. Mimi nasema ya kwamba Mheshimiwa Eugene arudi tena, Mheshimiwa Oparanya arudi tena, kwa sababu tuko njiani kuleta mageuzi, na mageuzi haikuji kwa kukaa kwa nyumba.
Sawa. Asante.
Tunatoka hii serikali inatakana kusukuma vile imesukuma mwananchi mpaka mwisho. Mambo ya kutoa ushuru kwa kila kona. Mimi nimeendesha trela kutoka Sudan kupeleka Kongo hii miaka yote na sijasababisha ajali. Narudi kwa darasa kusoma nini? Na vile ndugu yangu ameuliza, school fees nani analipa? Tuko kazini ama tunaenda kusoma tena? Hiyo mimi napinga. Na hata kuuliza viongozi wetu wa kutoka magharibi, huu mkoa wa magharibi, ya kwamba sisi tuliambiwa tuko kwa serikali na wakatuambia saa ile Biblia inawekwa chini, sisi tunaanza kuvuna matunda. Mimi naona huyo mtu anaitwa Riggy G, kila mara ako mlimani, watu wa kahawa madeni yao yanafutiliwa mbali. Sisi kiwanda chetu cha Nzoia hapa, kila mara wanakuambia rais anakuja, kila mara rais anakuja.
Kimeanguka. Kiwanda kimeanguka.
Kiwanda kimeanguka, wakulima wetu hawezi pata mkopo, watoto wako nyumbani hawezi lipa school fees, na sisi tunaambiwa kwamba tuko namba tatu.
Ndio hiyo.
Namba tatu gani? Na watoto wako nyumbani. Sisi tunataka kuuliza vijana, kuuliza wamama, wazee, tutoke njiani, tuandamane ili tusukume hii serikali. Hata ikikuwa vizuri tuiondoe mamlakani. Wanabunge hoye!
Asante sana. Langu naitwa Etakwa, kiongozi. Na jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea siku hii ya leo ya kuwa katika Bunge la Wananchi Bungoma. Mimi nataka nikubaliane na mbunge ambaye ametoka kwa floor saa hizi kwa kusema kwamba maandamano lazima yaendelee. Mzungu anasema that real freedom Begins with free speech. And if you are denied the freedom to speak, then there is no freedom at all. Sisi tunataka kuuliza watu ambao walifika Bungoma siku ya juzi na kuanza kuhonga watu kwamba wasiandamane. We saw it kwa stage, waliingia na pesa wakaanza kuhonga watu. Swali yetu ni je, mbona muhonge watu wakose kuandamana na kuongea mambo yao kifreely? We want to call out on those leaders ambao wanasema kwamba wanahonga watu, wanapea watu pesa, watu wasiandamane, watu wasiongee ukweli yao. Wanabunge oye!
Oye!
Wanabunge oye!
Oye!
Sisi tunaambia Eugene, tunaambia watu wote ambao wako tayari kukuja kuandamana Bungoma kwamba tuko tayari. Haiwezekani kwamba kila mara tunavurutiwa chini ati kwamba tuko kwa serikali. Hakuna serikali ambayo tuko. Sisi tuko tayari kuandamana kubadilisha maisha yetu ya watu wa Bungoma. Wanabunge oye!
Oye!
Wanabunge oye!
Oye!
Wanabunge oye!
Oye!
Bunge la wananchi oye!
Oye!
Tunaendelea vizuri, karibu karibu.
Bunge la wananchi oye!
Oye!
Bunge la wananchi oye!
Oye!
Mimi kwa majina naitwa Bethan Simiyu. Na ninapenda kupata nafasi hii ili kuongelea kuhusu bunge la wananchi kama mimi. Na saa hizi kila mtu ako free ili ajieleze ako anaendelea na namna gani. Sasa jambo la kwanza na napongeza serikali yenye iko ya Samoei Ruto, ambapo kulingana na hata kama wewe mwenyewe unapoamuka kwa kiti ndio unaamuka hivi na mtu anakusukuma, utasimama kweli? Si mpaka utayumba yumba.
Hapana. Eh.
Sasa mimi naona hivi kulingana na president wetu vile anafanya kazi, wacha wamupe nafasi afanye kazi na tuone itaenda namna gani.
Haya.
Kwa sababu niseme namna hivyo, mambo ya maandamano hii haina maana, sababu ukienda kusema ati tuanze kufanya maandamano, uende saa zingine hautakuwa hatujaelewa nini ambaye inaendelea.
Haina maana kwako wewe.
Sasa
Wewe mtu mmoja peke yako.
Bunge la wananchi.
nyamazeni ndugu zangu, afadhali mimi napongeza mheshimiwa marehemu Michuki. Michuki aliongelea makosa yenye inafanyika kwa barabara na hiyo makosa ikaeleweka, na akaweka suluhu ambayo kweli ilisaidia barabara, akaweka safety belt, akaweka kudhibiti mwendo na kuna vitu vingi ambayo alifanya na hiyo maneno ikafanya barabara ikakuwa sawa. Sasa hizi Mheshimiwa Murkomen, mimi namuomba namna hivi, angesema ya kwamba kama ni mzuri kulingana na barabara, kama mimi dereva vile wanatumia barabara hii, barabara vile unaona ajali zinasababishwa kwa sababu.